Chuaini, umerudi tena Bikachala? Sasa naondokaje kitaalabu namna hii? Naondokaje kitaalabu? Lazima nipite na mtu, haiwezekani mnizalilishe. Napita na mtu na kupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo, naenda kukupelekea moto.
Allah! Allah!
Mami, hivi haya nayoyaona ni ya kweli au naota? Mume wangu Shemtoi kapelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo tena na Bikachala. Ui, mpenzi wangu mimi. Haya, mlisema mimi malaya, nimeshindikana. Vipi kuhusu Bikachala? Nawauliza, vipi kuhusu huyu Bikachala ambaye amemchukua Shemtoi na kumpeleka kwenye msitu wa Mizagamuo? Naye tumuitaje? Wewe, mimi sio malaya, najitambua. Kuna watu magwiji kama huyo Bikachala. Huyo ni gwiji. Haya, kamchukua mwanaume kampeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Kuleni chuma hiyo, kivumbi leo. Ha, sasa ni nani ataenda kumsaidia mme wangu jamani? Naombeni muende mkamsaidie. Kitundu, naomba uende ukamsaidie Shemtoi. Kwenda kumsaidia kwiyo? Siendi. Acha kapelekewe moto. Yaani yule Shemtoi ndiye chanzo cha maumivu ya moyo wangu. Leo niende nikamsaidie? Kwanza kwa msaada gani? Msaada wa Mizagamuo? Acha apelekewe moto, sikanyagi huko. Ila nyie kuna vibibi vimalaya, yaani anampeleka mwanaume kwenye msitu wa Mizagamuo. Ha, kwa hiyo Shemtoi leo anaenda kupelekewa moto na Bikachala. Huo si umalaya wa kibepari huo? Yaani unavyoongea hivyo Kitundu ndo nazidi kunipandisha hasira. Kwa nini usiende kumsaidia mme wangu? Kitundu, mimi sishauri uende huko kwa sababu Shemtoi ni mwanaume na amechukuliwa na mwanamke. Ingekuwa amechukuliwa na mwanaume mwenzake ningekushauri uende ukamsaidie, lakini kwa sababu kachukuliwa na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe ni bibi, kama atashindwa kujisaidia mwenyewe huko atajua mwenyewe. Acha apelekewe moto. Mimi hata angechukuliwa na mwanaume nisingeenda, kwa sababu mimi sio bodyguard wa mwanaume wa mtu. Mapenzi yamenishinda. Mimi mnyanyi ndo najilinda mwenyewe sasa hivi. Sitaki kulinda mbunyeto wala kulinda mwanaume wa mbunyeto. Nipo kama mimi Black America. Kitundu 1 mstari wa 2 unasema Black America ndevu mbili. Baki kuwa Black America mnyange ndo kwa sababu ya kujilinda wewe mwenyewe kipalangoto. Kwa hiyo wewe Kitundu uko hapa hekaluni kujilinda mwenyewe tu. Sasa una tofauti gani na Karunde? Kitundu ni Karunde.
Allah! Allah! Allah!
Yaani hata sielewi hapa. Sasa nirudi Kilingeni. Sasa nikienda Kilingeni na huu upara huu, bungubungu si ataenda kunicheka kiasi cha kunizalilisha mbele za mademu. Kwenda Kilingeni sio kweli. Sasa nitaenda wapi Simba dume mimi? Hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya Kilingeni. Hata nikienda sehemu nyingine, watu wangu wa Kilinge lazima wataanza kunitafuta tu, maana wametegemea kwamba nakuja kumkamua nyunga Athumani Makofi. Itabidi nirudi Kilingeni, ila tatizo upara. Nitafanya nini? Au naweza kuuziba na majani? Yaani huyu Athumani huyu. Hivi hakuna mtu anayeniona hapa, nisije nikatia aibu. Ota tena ne. Anakuja tena.
Manyuzi wewe. Sasa leo ndo utanitambua vizuri kwamba Bikachala ni nani. Mshazoea kutupeleka sisi kwenye msitu wa Mizagamuo. Leo zamu yako, lazima nikupelekee moto kiasi kwamba hadi nihakikishe inawaka moto. Hadi iwake moto? Kwani hiyo ni vita ama nini? Mbona kama unanitisha Bikachala? Angalia kule, yule shishimbadume yule.
We bwana mdogo, we, fanyeni kilichowaleta huku. Mimi sio simba dume, ni mnyama wa porini.
Hii simba dume mkuu wangu, kulikoni huko hapa? Au ulipelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo? Sisi tulikuwa tunasubiri ushindi kutoka kwako. Iweje tena huko huku tena na upara ngwe?
Mimi sio simba dume, ni mnyama wa porini. Macho yako yenye upwiru yanakudanganya.
We, usijidanganye. Hata uigize kiasi gani, unajulikana wewe ni simba dume. Kilichokosekana tu hapo ni lemba kichwani.
Naomba uniambie ukweli, imekuwaje? Kwa nini uko hapa? Na Athumani Makofi umemshinda au umeshindwa? Nikitumie vizuri hiki kiupenyo, nikichelewa chelewa hapa nitapelekewa moto.
Kijana anaondoka yule.
Simba dume, achana na yule kijana manyuzi wewe, sina haja naye yule. Umenichanganya kisaikolojia. Kwa nini uko huku? Yuko wapi Athumani Makofi?
Mimi isha tu mimi nikwambie ukweli. Ule ulikuwa ni mtego. Yule bwana alivyokuja pale kilingeni, kumbe alikuwa ananisogeza, ananileta kati. Na mimi nikaingia kwenye msitu wa vibwengo, ndio akanifanyia hili tukio, nikakimbia. Sasa nilikuwa naogopa kurudi kilingeni kwa hii hali ya upara. Nikaona ngoja nijishauri kwanza huku kwenye msitu wa Mizagamuo.
Ha, kweli wewe bwabwa kiasi cha mtelezo Simba dume. Haya, turudi kilingeni.
Oh, kilingeni sirudi, bungubungu ataenda kunicheka. Yani niko radhi mimi Frenki, nitafute hata mzimu wa mchongo ili mradi tu kafara itolewe. Siwezi kutoka hapa kilingeni bila maokoto. Waiti, unachekesha kweli kweli. Cheupe Mangala, bora uende ukaendelee kujichubua. Maokoto kwenye hiki kilinge hayapo. Kilinge kinanuka shida hiki. Kafara haiwezekani kutolewa hii.
Jamani, naombeni basi niondoke. Mimi nitaenda sehemu yoyote, japo huku mimi sipajui, sijawahi kufika hata siku moja. Nitaenda tu popote kuliko kuendelea kuishi hapa. Kama kafara sitolewi, sasa nitaishi hapa hadi lini? Naomba niondoke. Ui, huyu nani ananivuta?
Kashaokolewa yule.
We ni nani? Tulia Mbunyeto, mara ya pili hii nakuokoa. Umenisahau. Kama nakukumbuka. Nimekukukumbuka. Ulishawahi kunisaidia siku moja. Asante sana we baba jamani. Sijui nikupe nini walahi. Naomba uchague, nikupe nini? Hapa cha haraka haraka cha kunipa. Oh, mi na mambo ya hovyo kweli kweli. Hembu nibusu nione kama saa ya ukutani itazunguka.
Ha, yule si demu wangu Selina yule. We Selina!
Mimi Shemtoi, nawaomba ndugu zangu, baada ya kutoka hapa, twendeni Instagram mkatufollow kwenye akaunti yetu. Shishi tunatia aibu.